Yapata kilomita 20 kutoka mjini Moshi mpaka hapa eneo la kituo hiki ambacho tumeweza kukitembelea kwa lengo tu la kuungana na TRA mkoa wa Kilimanjaro kukabidhi misaada kwa watoto wanaolelewa katika kituo hiki.
Tumekuwa na mawasiliano na mkurugenzi hapa, ni mlipa kodi mzuri, alikuja kwa ajili ya kuelekezwa namna ya kulipa kodi, lakini vijana wa kodi walivyofika hapa na kuja kuangalia wakakuta kumbe uhitaji ni mkubwa sana kuliko hata hiyo kwenda kukusanya kodi. Kwa hiyo tulivyofika kwenye hii wiki ya mlipa kodi ya shukurani kwa mlipa kodi, tukasema ni muhimu sana tuwasiliane na kituo hiki tuweze kuja kutoa misaada. Wiki ya mlipa kodi tumeianza tokea tarehe 27 na tunahitimisha tarehe 4. Kwa hiyo tukaona tushiriki na watoto hao wenye mahitaji maalum, kwa maana ya kwamba na sisi tushiriki nao kuwarejeshea faraja yao, kuwarejeshea furaha yao kama Watanzania wenzetu. Tumeona kituo hiki wanafanya kazi nzuri, kwa maana ya kwamba hili jukumu la kuwalea hawa watoto ni la serikali, lakini mkurugenzi hapa kwa jitihada zake binafsi ameweza kuanzisha hichi kituo na ametoa sadaka kubwa sana kwa Bwana. Sasa na sisi tukaona ni muhimu sana tufike hapa ili kushiriki naye, kumpa moyo na kumencourage ili aendelee na moyo wake huo wa kuwasaidia hawa watoto wenye mahitaji maalum. Vile vile kwa niaba ya management ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na kwa niaba ya Kamishna Mkuu, nitoe rai tu kwa walipa kodi na Watanzania wengine wote, kwa maana ya kwamba ni muhimu sana kufika kwenye vituo kama hivi na kuweza kuwapa moyo wenye vituo, kuwapa nasemaje encouragement ili waendelee na mawazo yao haya ya kuwasaidia hawa watoto wenye mahitaji maalum. Baada ya kutembelea kituo hiki, maafisa waliweza kuanalyze ni mahitaji gani ambayo yanaweza kawa ya muhimu kwao. Tukaona kwamba kulikuwa na shida ya milango, tumeleta milango. Kulikuwa na shida ya detergent soaps, vitu vya usafi, tumeweza kuleta. Tumeweza kuleta unga wa lishe, tumeweza kuleta unga wa ngano, tumeweza kuleta vitu mbalimbali ambavyo kwa ujumla wake thamani yake ni shilingi 1,500,000.
Labda kwa mtazamo wako, nini ambacho unakiona kwamba kinaweza kuwa ni ahueni kwenye kituo hiki na hata vituo vingine kuhusiana na unafuu ambao unaweza kuwafikia hawa wanaoendesha vituo katika kuwasaidia watoto wenye uhitaji kwenye jamii?
La msingi tu na la muhimu zaidi ni uwazi. Huyu mama alikuja kufuatilia namna ya kulipa kodi. Kwa maana yake anatambua umuhimu wa kulipa kodi. Pamoja na kwamba anafanya shughuli zake katika mazingira magumu, lakini anatambua umuhimu wa kulipa kodi. Alikuja kufuatilia masuala ya pay as you earn na mambo mengine ya kodi zingine kama corporate tax, lakini baada ya kumtembelea na kuweza kupaona, tukaona huyu ni mfano wa kuigwa, ambapo na wengine wanatakiwa waige mfano wake kuwa na mwamko wa kulipa kodi. Pamoja na kwamba ana mazingira magumu, ana uhitaji, lakini moyo, ile spirit ya kulipa kodi alionayo ni kubwa sana. Ni jambo la kumpongeza na niwaombe tu Watanzania wengine waweze kuchukua mfano wa huyu mama kuwa na uzalendo wa kulipa kodi.
Mwisho kabisa, nini rai yako sasa kwa taasisi nyingine, mamlaka nyinginezo ambazo wanaweza kuwa na mchango kama huu ambao TRA leo mmeweza kuufikisha kwenye kituo hiki?
Uhitaji tumeuona ni mkubwa sana, na kwa kiasi kidogo ambacho tumeweza kuleta hapa, lakini bado kuna mahitaji makubwa sana. Kama alivyoeleza mama hapa, anashindwa kuexpand, kuleta watoto wengine, kupokea watoto wengine wengi zaidi kwa sababu ya changamoto ya nafasi. Ana uhitaji wa majengo ili kuweza kupata bweni la wavulana. Ana uhitaji wa mambo mengi ambayo kama alivyoeleza, nafikiri yeye ataeleza vizuri, lakini shime kwa Watanzania wote, kwa maana ya kwamba tujitoe. Hawa watoto hawakupenda wenyewe kuwa katika hali hiyo, lakini kwa msaada wa huyu mama ambaye ndio mkurugenzi wa kituo hiki, tuweze kumsupport ili tuweze kuwapa stahiki yao.
Jina langu naitwa Martha Paul Masenge.
Ni mkazi wa hapa Kahe, ninasimamia kituo hiki cha watoto na vijana wenye mahitaji maalum. Kimesajiliwa kama shirika lisilo la kiserikali mwaka 2012 kama Kahe Home for Mental Retarded Children.
Na kituo hiki kinapokea watoto wa aina gani na ni kutoka katika maeneo gani?
Tunapokea watoto wa kiume na wa kike, lakini wenye changamoto ya akili, wenye mental disabilities kutoka maeneo yote ya Tanzania.
Neno lako ni lipi kwa TRA waliokufikia leo, lakini pia na wadau wengine ambao nadhani kwamba mkishirikiana mnakwenda kufikia kwenye lengo la kuweza kuwafikishia huduma ambazo zinastahili kwa watoto wenye mahitaji maalum?
Ya, kwa mimi kitu ambacho ningeweza nikasema kwa TRA kwanza ni asante kwa jinsi ambavyo wamenisaidia, lakini jambo ambalo ningependa kusema kwao ni lile ambalo wamezoea kusema mara nyingi sana wakikuta labda organization kama hizi tunafanya kazi, wakati mwingine kuna mindset ambayo nafikiri Watanzania wengi wanayo kwamba ni mahali pa kupiga hela. Watu wanasema ni mahali pa kupiga dili, kwamba ni watu wanakusanya hela hapo, lakini kiukweli ni kwamba labda kuna NGO zinafanya hivyo, lakini kwa mfano NGO yangu mimi sijawahi kupata hiyo nafasi ya kupiga dili. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema kwa TRA ni wasi generalize, wasichukulie wote kwa ujumla kwamba wote tunapiga hela. Kuna NGO ambazo kwa kweli zinasafa, zinateseka, watu wanatumia nguvu zao, wanatumia muda wao kuhakikisha kuna wanasaidia watoto. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya kama TRA ni kufanya research nzuri, kuangalia zile NGOs ambazo kweli zinafanya kazi kwa kujitolea na bila kupiga hela kama wanavyosema wao, kuwasaidia hata tupate basi hizo charity certificate bila vikwazo vingi ili tuweze kufanya kazi vizuri. Wadau wengine nataka tu niwatie moyo kwamba wanapotoa sadaka zao wajue tu kwamba wametoa na wamewatolea watoto ambao wana mahitaji maalum, badala ya ile kufikiria kwamba nikitoa hichi kitu namsaidia labda mkurugenzi, labda nawasaidia watu fulani watafaidika. Hapana, ni kama vile unavyotoa sadaka kanisani na msikitini.
Kama tulivyoweza kusikia kutoka kwa mkurugenzi wa kituo hiki, mimi nimefarijika sana na tukiamini kabisa kwamba wako wengi ambao wanahitaji misaada ya namna hii, lakini jamii ikiwa na jukumu kubwa la kuweza kuwafikia na kuwapatia misaada ya aina hii. Hatuna sisi la ziada katika eneo hili, zaidi tu tukusihi ukaribie hapa Faraja Home, moja ya vituo ambavyo vinawalea watoto ambao wana changamoto ya afya ya akili, na kwa hiyo wakaweza basi kuona kwamba nao wanatambulika na jamii na kuwa ni sehemu ya wote ambao tunahitaji kuwa na zile haki za msingi katika kuishi kwetu. Mimi ni Rodrick Makundi wa Moshi FM Online.